إلا الله. إذا صعد الخطيب على المنبر فلا تكلمن أحدكم، ومن تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا يرحمني ويرحمكم الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi faddala shahra Ramadan ala sairi shuhur wa a'zama fihi thawaba wal ujur. Ahmaduhu wa ashkuruhu wa huwa al-mahmudul mashkur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, shahadatan tubligu shahidaha a'ali al-qusur. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashrafu amirin wa ma'mur. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi min yawmina hadha ila yawmin nushur. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Maashara almuslimin, zimebakia dakika za majeruhi na mgeni mheshimiwa ameanza kufuga virago, haoni hasikii. Bado dakika ndogo tu ndege ipate kuruka kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupeleka malipo yetu. Na nilizungumza na nitaendelea kuzungumza kwamba itaingia kwa kasi, itatoka kwa kasi. Kila mmoja ameshtuka, twahitimisha Ramadhani na wengine wametangulia kwa dalili zao. Sisi tumefuata hadithi ya Mtume Muhammad sallam na elimu ya nyota na mwezi, nasema kwamba mwezi haujazaliwa. Karibuni tulikuwa tukipekeana barua na pongezi, Shahr Ramadhan Karim, saumu makbul. Leo twasema muwadda muadda ya Ramadhan. Roho ziko sampuli mbili, kuna roho zina furaha, kuna roho ambazo kwamba hazina furaha. Roho ambazo kwamba zenye furaha ni wale alghafilina, wasijua thamani, usilolijua hulithamini. Lakini yule anaithamini na zile neema na baraka na faha ambazo zilioko katika mwezi kama huu, wallahi zikifika siku kama hizi huwa machozi yanatoka na huzuni, kwa kuwa mgeni wetu ayyaman ma'dudat leo juaondoka. Sidhani kwamba mtu akigia na mgeni ambaye wamheshimu wampenda atafurahi kwamba yuaondoka, labda hakumtaka ule mgeni. Lakini mtu ambaye amejiwa na mgeni mkubwa mheshimiwa, kwa lugha leo, wakati anapondoka utamis tashtaqu ilaihi. Na si ajabu utaona wengine husafirisha huku na machozi, tears of glory.
Wana furaha lakini wana huzuni. Ramadhani ni tunu tumepewa hii ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kutusafisha. Hakuna neno, swali ni mimi na wewe. Je, hiyo Ramadhani ambayo kwamba itakayokuja mwakani tutakuweko? Juzi tumezika ndugu zetu hapa, walikuwa washapanga shopping yao ya Eid, mipango yao ya Eid, kumbe Eid zao waenda kutoa kwenye ulimwengu wa barzakh. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie na atuhitimishie kwa kheri. Si muhimu kufanya amali nyingi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni nani ambaye atakuja kufanya vizuri kwa ikhlas vile Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki mambo mengi bwana, umpe kichache atakupa kingi. Mungu anaangalia ndani ya nyoyo, anaangalia ikhlas yako. Akhlis dinaka lillah yakfika alamalu alqalil. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia mtakasie Mwenyezi Mungu ibada zako, amali chache tutakutosha. Leo tuaga, wenzetu wameaga, sisi bado tuaga kwa huzuni ambayo ni chini ya masaa 12. Tulikuwa kwenye tilawa, tulikuwa kwenye siam, tulikuwa kwenye qiyam, kutoa, nafsi zetu zilikuwa za kabilia zapokea, tulikuwa kwenye madarasa na kila sampuli ya ibada. Ya asafa, ni huzni iloje ala tilka riyadh an-nadhira wan-nasaim al-atira, bustani ambalo kwamba lilokuwa mzuri lenye kufukia mzuri. Naam, almasarratu la tadum, Waarabu wasema furaha haidumu, bali tuna misemo yetu ya Kiswahili husema kizuri hakidumu. Ndio hayo al-ayyam wal-layali lahadhatu saida marrat. Maashara almuslimin, ni sasa huu ni wakati unaitwa waktul muhasaba. Usiku wa leo ukiingia Idi ambao ndio Idi ya jumla, tayari kuna malipo ambao tutapewa au mshahara wetu ambao tuliufanya katika mwezi mzima. Hebu tujaribu kidogo kujihesabu kabla hujahesabiwa. Bali insanu ala nafsihi basira, alwaqfatu sadiqa ma'a Allah. Hebu piga stop, kuwa mkweli wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika mwanzo wa Ramadhani mpaka dakika hii za majeruhi, injury time, ambao hii tunaweza kusema ni kama bonga point zile. Uangalie katika kitu gani ambacho ulikitaguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, yale ambayo sisi tumeyatanguliza ni vile Mwenyezi Mungu alivyotaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tulifanya vile tunavyotaka sisi? Zile ibadat ambazo tumezifanya na khairat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikubali, ameridhia. Wakati enzi za khilafa na enzi za Mtume, masahaba walikuwa wakizunguka siku zaidi, wengine hawana furaha. Katika jumla maneno walikuwa wakiyazungumza, mmoja ni Ibn Abbas asema, man minna almaqbulu fanuhandia wa ma minna almahrum fanuazia. Nani ambaye amekubaliwa tumpe pongezi, ashapewa result zake. Bwana wewe ungonga A, ungonga B. Na nani ambaye maskini ni habaan manthura, ampata zero, akupata kitu, good for nothing, tumtaazi, tumpe mkono wa taazia. Hatujui, lakini tuna matumaini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya ibada zetu za pesa nane, kwa rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yetu.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia. Jaribu kuanalyze katika michezo, kuna wale wadadisi wanaangalia kabla mpira, wakati wa change pale, wakati wa mapumziko wanaangalia, kisha wanaangalia yale makosa. Na sisi tujaribu kuanalyze, tupasue kidogo, tufanye operation, tuangalie kuna taksiri gani ambazo zimebakia za mwisho mwisho, pengine asa iwe ni miskul khitam, tumalize kwa vizuri. Kuna zile pengo ambazo tumeziacha, basi nafasi iko ya mwisho. Je, katika masala kila mmoja ajiulize katika muhasaba, hii saumu ambayo tumefunga mpaka leo 30 tumetimiza yale malengo ambayo kwamba yanatakikana ya saumu tumeyafikisha. Fahal tahaqqaqa almaqsud min as-siyam? Kivipi yani? Lengo la saumu ni la'allakum tattaqun. Je, saumu imetupa takwa? La kwanza hilo. La pili, au shuuru biladhati alibada. Kila kitu kina utamu wake na ladha yake, chakula na vinywaji. Na hii ibada ambayo kwamba sisi twaifanya kuna ladha. Yule aliyechovya asali mara moja, utamu ukimkolea atachovya tena, atachova, atachova, atasema once more. Lakini yule ambaye hakupata ladha ibada, ndio pale sasa tayari yeye ashachoka, akili yake imefocus kwenye maprogram ambayo ameweka katika siku zaidi. Kwa hivyo lazima kuna ibada, kuna ile ibada ambayo tumeifanya na ile ladha ya munajat, kwamba wewe ulikaa faragha na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna raha kama mtu kukaa na mpenzi wake. Je, ulikaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukapeleka application yako ukalia? Je, uliwahi kulia hata siku moja Ramadhani ukatoa machozi yako fi sabilillah? La tatu, au taghyiru sulukihi fil hayati. Hii Ramadhani ni semina. Je, imewahi kukubadilisha kidogo suluku zako, karakta, tabia zile Ramadhani? Je, imekufundisha kitu gani? Kitu gani ambacho umesoma kwenye Ramadhani? Hukusoma kitu zaidi tu labda ni kuachanjana kiu. Je, hii saumu imekufanya wewe nikawa ni abdan rabbaniya au abdan ramadhaniya? Kuna watu wawili hapa katika saumu. Kuna abdan rabbaniya wa abdan ramadhaniya. Abdan rabbaniya ni mja ambaye yuko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Ramadhani atakuwa haja hangover bado, kwa lugha yetu ya kileo ya Kimombo. Abdan Ramadhania ni yule ambaye alikuwa akifunga Ramadhani hataki tena kufunga. Alikuwa msikitini, sasa yeye aswali tena. Alikuwa kwenye salatul jamaa, alikuwa kwenye darasa, alikuwa kwenye masuna, alikuwa katika kila sampuli ya ibada yuko mbele, tayari kwa kuandama mwezi, astaghfirullah, tayari kuandama mwezi, tayari na roho yake ishabadilika. Au sijui kwa sababu ya wale jamaa mala washafunguliwa, kila mmoja dismiss ule, kila mmoja mtu kwa mtalaka wake. La, tunataka talaka ambayo kwamba ni tatu baina, zisiwe talaka rejea. For the time being ulikuwa na Mungu, subhanallah, uko katika halawatu taa, umeingia katika mararatul isyan. Ulikuwa katika hizbur Rahman, umeingia hizbul Quran, umeingia hizbul shaitan. La, sasa hii ni mambo ambayo Ramadhani itakupa picture ya kujaribu kusoma. Je, Ramadhani ni nuru, Qurani ni nuru, Uislamu ni nuru. Haya yote je, yameweza kutia nuru katika nyoyo zetu kiasi ambapo kwamba natiania inshallah, mimi nilikuwa na uraibu wa aina fulani nimeuacha, sasa nimepata halawa. Ikiwa wewe katika mwezi wa Ramadhani umeweza kuacha yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa nini baada ya Ramadhani uerege? Je, Ramadhani imekupa ihya'u nafsi, moyo wako umehuika, umekupa matumaini yaliyokuwa mazuri? Je, Ramadhani imeweza shahadha tamaa taatahu, Qur'ani imeweza kutia makali taa yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala?
Au kisu kimekosa makali. Anyway, urongo tabaa ni kwamba Muislamu hawezi kuwa sawa sawa na Ramadhani katika miezi mingine, lakini haimaanishi kwamba ni kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani, kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, ni mtu ambaye alofuma mfano mwezi mzima akafuma ile kofia ya vito ambao minalali 20,000 30. Ilipofika sasa wakati wa mwisho apate kuiuza kofia yake au kampuni yake chochote, sasa akaja kaifumua from mpaka mwisho mpaka zero. Wamuonaje mtu kama huyu? Huyu ndio akapigwa mfano wa mtu ambaye alikuwa katika taa akaingia katika maasi, alikuwa katika imani akaingia katika kufri, alikuwa katika mambo ya kheri ameingia katika shari. Huo kawa ni mfano ambao kwamba yasemekana, riwaya tuambia kulikuwa na mwanamke alikuwa na kampuni ya kufuma. Sasa ikifika dakika za mwisho, sasa ni wakati wa kufruit yale yote, akiwaambia haya sasa anzeni tena mwanzo. Ikawa sasa kiriba goji kirba, kiriba goji kirba, watu ushona, ikifika mwisho ufuma, wakaanza tena. Sasa hakuweza kufika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano kama kallati, ni huyu mwanamke ambaye alikuwa na kampuni yake. Kwa hivyo na sisi tusiwe kama vile tumeanza vishindo, sasa umfika wakati wa kufruit, ushapikwa biriani, sasa nkuliwa, ukaenda ukatukua mchanga ukautia, utalika tena? Maashara muslimin, tusonge mbele. Wajua wale jamaa wakisha kufunguliwa, wale jamaa mala, nafikiri naelewana, wale mashetani kwa fupi. Utaona hata kwenye clip nafikiri wengine wameonyesha ndege na sura za ibilisi mfano, yuateremka jamaa, hey, naja mimi dakika chane nitakuja kulandi hivi sasa, naja tena na wamisi kweli, nikija naja kwa nguvu. Kwa hivyo hatari. Kwa hivyo usije ukaghurika. Huyu bwana katika sifa moja atakwambia hivi, we nawe bwana, mwezi mzima ushapiga ya nini? Ushaswali tarawih, sasa we relax bwana. Ulikuwa shekhe mashallah wa madarasa, umehitimisha Qur'ani ukitoa na kila kitu. Sasa leo wewe kula pare leo Idi. Man asa Allah yawm al-Eid kaannama asa Allah yawm al-mahshar. Siku ya Idi siku ya kufuraha bwana. Ile inaitwa ijazatu rabbania, ni likizo kutoka kwa Mola baada shida ambayo tumepata mwezi wa Ramadhani, ni kufurahika, kula vizuri, kuvaa vizuri, au kwa lugha yetu kula pare, lakini pare za halali jamaa. Wallahi ikiwa itawa mwanadamu astaghfirullah atukule kitabu chake cha Ramadhani, mashallah, mambo mazuri. Kikieuza Shawali kitabu chake, la ilaha illallah, dhanantu Idrisa fawajadtu Iblisa. Waarabu wasema huku alikuwa Idris, kule alikuwa Iblis. Vipi jamaa? Kwa hiyo hii ni dalili moja, ukitaka kujua kabul, kuanalyze, angalia moyo wako baada ya Ramadhani uko vipi, ndio utajua kwamba wewe ulikuwa kabul. Maana wengine Ramadhani yao ni mtana peke yake. Na hapa natoa tangazo, nafikiri makhatibu wote wameambiwa watangaze misikitini kuanzia siku ya Idi, tuseme ni kesho, leo, sijui. Kuna maofisa wa kiusalama au mapolisi kwa lugha yetu ya leo, na zaidi na target ndugu zetu vijana. Lakini nikisema vijana, mimi pia si kijana tena, nishatoka katika ujana sasa, au sio? Ukisha kutoka 40 wewe, au sio? Mwaka jana kuanzia sehemu za baharini huku mpaka sehemu za msikiti wa Bomani kule, yani usema kweli mambo sio mazuri katika siku zaidi. Tuambiane ukweli, wanawake wanaume kutangamana, wanawake wasichana wapandishwa kwenye mabajaji na manini na uchafu paruanja, hakuna kufita paruanja. Wakatoka watu wakaenda wakazungumza na wale watoto, lakini na wazazi wao wengine, lakini haikufua dafu, kwa sababu ukweli tuambiane, sisi wazazi, moja ni mimi, tumeshindwa kuwa kontroli watoto wetu.
Na kitu kibaya nimekiona mimi mwenyewe kimenipata. Sisi wagonjwa, unajua hali zetu. Saa nyingine hivyo hivyo tupita vitoto viloni, utakuta watoto wadogo wakupita na bajaji. Juzi nimekosa Osco mara mbili. Mmoja akaingia kwenye tukutuku, watoto wawili wadogo under age, miaka 14 12, wapeleka bajaji. Ndani ya vitotoro vitotoro, shekhe, imekuwa hakuna heshima. Ustadhi wapita fulani, ngoja ngoja kidogo, peleka kwa utaratibu, sio kwa ustaarabu. Lakini safari kumekuwa udhibiti. Kwa hivyo litakalopatikana shauri yako. Mkubwa wa traffic anahusika. Watoto ambao wako under age wakipeleka bajaji fujo, si kuna munkar, uchafu ambao ni indecency tunahitaji katika mambo ya sheria za serikali, walikana wafanya uchafu ambao sio wa kawaida, watoto wale moja kwa moja watapelekwa polisi. Nafikiri masala ya kuhongwa pia itakuwa ni tabu kidogo, itakuwa. Huu ni ujumbe ambao tumepewa makhatibu tuzungumze na ndugu zetu. Kwa hivyo watoto wetu tuwaomba, najua si kuwakataza kupeleka bajaji, ni kitu cha starehe cha furaha, lakini kwa nidhamu zake na mambo. Mathalan, mtu hana leseni au ampakie watoto wanne watano, basi itakalokupata shauri yako. Tumeshindwa kujidhibiti sasa, ibidi sasa mataghut waje watudhibiti na mambo kama haya. Huu ni ujumbe, nilichelewa kuogopa. Kwa hivyo inshallah tuwe makini katika mambo kama haya, ili kawa baada furaha iwe siku ya karaha. Kuna kitu ambacho kwamba shetani hupenda kuharibu. Kitu gani? Atakuja kwenye nafsi yako atakwambia, bwana wewe yatosha au uliyofanya bwana. Usiambie, usikubali kuambiwa hivyo. Utakwenda kurelax, utakuja kuacha yote. Ulikuwa Ramadhani mzima mfanya qiyamul layl, si ndio? Alhamdulillah. Basi kwa wiki mara moja fanya Lailatul Khamis, inuka piga rak'ateni, zitakusaidia. Umefunga Ramadhani walillahi alhamdu bila afya wa salama, usitosheke, piga siku sita upate saumu ya mwaka. Ulikuwa ukitikimisha Qurani, mashallah, isiwe ni mwisho, kwa wiki mara moja mara mbili na mambo kama haya. Hii itaonesha kwamba wewe umepata halawatu dhala. Kitu ambacho kwamba si kizuri ni mtu kufanya amali kisha akaiangalia. Hii inaweza kubatilisha amali. La in ashrakta la yahbatanna amaluk faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mmoja alimwambia ya Rasulullah, mimi hupenda kufanya khairat, lakini hupenda kusifiwa, hupenda nionekane. Ikateremka aya hii, faman kana yarju liqa'a rabbih, yoyote ataraji kutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, na afanye amali njema, lakini katika ibada za Mungu usimshirikishe mtu yoyote, mfanyie kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa hivyo moja katika protocol zake shaitani, khutuwati shaitan, atakughuri kidogo upate kurelax, uache kabisa yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya. Na la mwisho nikimalizia khutba yangu ya kwanza, tuacheni ugomvi. Ikiwa Ramadhani kweli tumeifunga, tuacheni utesi, tuacheni ugomvi. Huna haja ya kumuuliza mtu idi yako wewe leo, achana naye, shauri yake. Akiwa huyo ni mke ni mume, tusitete, mpe mtu dalili ikiwezekana. Haiwezekani kama italeta utesi, tutakwenda kuchamuzana huko mbele. Lakini acheni kugombana sisi kwa sisi, khilaf na kila sababu ambayo itaharibu mujtama. Tayari mujtama wetu wanuka kwa wasokuwa Waislamu. Leo nimepandisha tayari tukutuku asiyekuwa Muislamu, aliuliza wewe leo kesho. Imekuwa sherehe sasa, kila muona mwenzake ni kesho leo. Na mimi nasema kitu kimoja, viongozi wetu sisi si viongozi, wana masulia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man farraqa falaysa minna, tena haswa kiongozi ambaye atafarikisha umma. Zanzibari nimezungumza jamaa kule, asema upuzi huu hakuna. Mufti ashatangaza kadha kadha kunkucha. Mpaka leo sisi Waislamu hatuna kiongozi. Na hiyo ndio kitu kibaya ambapo ndio sisi. Lakini kiongozi yote ambaye atafarikisha si katika mtume, Sisi tunataka kila sababu ya kuleta umoja, umoja wetu wa kiundugu na mambo kama haya. Kwa hivyo ndausia katika Ramadhani hii na Idi yetu, na ikiwa tuko tumeteta mimi na wewe pengine, basi kwa hisani yako tupatane. Otherwise amali zetu hazipandishwi. Kama ziko juu ya area, ziko juu ya dari, zimekwama vile iko pending. Ukituma message bado haijafika huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambia malaika, hizi usizipandishe mpaka wale watu wangu wawili walioteta wapatane. Ndio nikasema kwamba Ramadhani ni kufunga kila kitu, na nyoyo zetu pia tufunge ziwe roho safi. Hakuna Lailatul Qadr ikiwa wewe unteta na babako na mamako. Hakuna Lailatul Qadr umeteta na Muislamu mwenzako. Mwenyezi Mungu anaangalia ndani ya nyoyo. Haya ni mambo ambayo kwamba yanaweza kuharibu amali zetu ikiwa hatutaweza kutahadhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu na ibada zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kumalizika Ramadhani ajalie madhambi yetu inshallah samehewe, atuwekee pazia la moto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima jaa fi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan wa khassahu bil aqli yumayyizahu 'anil hayawan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la al-maliku ad-dayyan wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal jan akhmada Allahu bihi nar al-kufri wat-tughyan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi uli shahamati wal irfan. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'ala. Kwa wale ambao wanafunga bado Ramadhani haijamalizika bwana. Kwa hivyo hiki kichache ambacho kwamba kilobakia tuzidishe inshallah, na kilokuwa kizuri zaidi istighfaru kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Mtume Muhammad sallam alete istighfari kwa wingi. Mtume kisha kuswali, kitu cha kwanza ilikuwa astaghfirullah mara tatu. Mkitoka Arafa, Mungu asema leteni istighfar. Kila baada ya ibada ambayo utakayofanya wewe lete istighfari. Pengine hujui ibada zile hazikutakabaliwa, au zilikuwa na jongo, au zilikuwa na ria, au zilikuwa na zile. Kwa hivyo katika mwisho mwisho ndio utaona hata katika akhiri umri wa Mtume aliambiwa nini? Fasabbih bismi rabbika wastaghfirhu. Katika umri wako wa mwisho lete tasbihi kwa wingi na istighfari kwa wingi. Na sisi katika hizi majeruhi mingi tulete msamaha kwa wingi, tena hasa hasa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hakuna kitu kizuri kama kupata afwa na msamaha bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kibaya kwa mja kama kwenda na mzigo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mzigo gani? Wa madhambi. Kwa hivyo Allah Allah, istighfar kwa wingi. Na nikimalizia nawakumbusha kama kawaida, zakatul fitri haina tajiri, haina maskini, haina mdogo, haina mkubwa. Kila ambaye imempasa kutoa zakatul fitri ni faradhi ya kushindikiza saumu zetu. Kuna ile umfanya amali zikakufaa wewe mwenyewe, lakini amali bora ni kumfaa na mwenzako, ina malipo zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufunga haitoshi, akatuangalia maskini, mara tuangalie ughnuhum ani swali fi dhalika al-yawm, watoshelezeni maskini wasiombe siku ya Idi, wapige pishori yao na nyama na mambo kama haya, avae vizuri na yeye afurahi kama ulivyofurahi wewe.
Kwa sababu haitoshi kwamba umfunga wewe, hii itakufaa wewe, lakini je, wenzako, jirani yako, jamaa zako. Na siku zaidi kama hizi ni siku za kuangaliana jamaa, siku za kutembeleana, na ni siku pia za kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, ambao kila mwaka wengine tuko nao hapa leo, wako Idi ya wapita iko wako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika machache ya kuweza kukumbushana. Fattaqullaha ibadallah wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalami alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala ali al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan minhum dhil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahi salahu al-islam wal muslimin wa ahlik man fi halaki salahu al-islam wal muslimin واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم لك الحمد أن بلغتنا رمضان. اللهم تقبل منا أعمالنا وأحسن لنا ختامنا. اللهم اجبر كسرنا على فراق رمضان وأعد علينا أعواما بعد أعوام وسنين بعد سنين واجعله شاهدا لنا لا شاهدا علينا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا عتقاءك من النار. اللهم اجعلنا عتقاءك من النار واجعلنا من المقبولين الفائزين. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، واجعلنا من الراشدين، وأمنا في أوطاننا، واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من شر المعتدين والظالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقرب إليك يا رب العالمين. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وعمل مبرور وصوم مقبول وسعي متقبل مشكور يا ودود يا غفور. واغفر لنا ولوالدينا يوم يقوم الحساب، واختم لنا بالخير يا رب العالمين. اللهم اكشف عنا البلاء والوباء ما لا يكشف غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل علينا مدرارا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Naomba nani imamu akunuti jumba la mwisho. Tuna mashakili mengi inshallah, asa Mwenyezi Mungu atatuondoshea kila balaa inshallah.